Leo niko Wete. Wanasema uingiapo ndio yako, na mimi uliingilia hapa. Kwa hivyo nataka niwasikie kama kweli leo niko uwanja wa nyumbani. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Nashukuru. Asanteni sana. Muda unatupita sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, Kaimu Naibu Katibu Mkuu, Mwenyekiti mwenyeji wetu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, mshauri wa chama, ndugu mratibu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi wa majimbo wa matawi, viongozi wa ngome za chama na waalikwa wengine, na ndugu wanachama wenzangu, asalamu alaikum. Waswahili na Wagiribu niliwasikia wakisema jamani, kupendwa raha, kupendwa. Na mimi leo nitangulie kuwashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fadhila hizi ambazo zimetuwezesha leo tukakutana hapa. Niwashukuru kwa dhati kwa yale mapenzi ambayo mmenionyesha, maana kuku wa kila aina mpaka kishingo pia alikuwepo, lakini kwa mapokezi makubwa sana. Ndizi kashazieleza hapa Alhabib, zile chana nimezisahau, manake nilihesabu na mimi zikanishinda njiani. Lakini ni pia nishukuru sana aliyasema hapa Abdul utenzi, kwa kweli ingelelea kidogo ingepukutika machozi. Kwa hivyo kwa jumla nawashukuru sana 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 kwa imani ambayo mmenionyesha kwa mapokezi haya, na mimi imezidi kuniimarisha, imezidi kunishajiisha kwamba nao wenzangu. Lakini baada ya shukurani hizo, niwape na pongezi, niwape na pongezi kwa sababu ndugu zangu, ni ukweli, ukitaka kusema usiseme, tuliomo ndani na walioko nje, wanaotupenda, wanaotuchukia, jambo moja tunazungumza sote kwa kauli moja kwamba jamani, tumeondokewa. Tumeondokewa sio tu ACT Wazalendo, lakini tumeondokewa Zanzibar. Na ndio maana nasema hata wasiotupenda basi katika hili wanajua, lakini wasiotupenda wengine walijua kwamba walianza mbali, wakatunyang'anya chama, wakajua ukishakuondoa kapu ikichanika machungwa yatatawanyika, lakini wakaona hayakutawanyika, wakayakuta ametulia kwenye chombo chengine buheri. Sasa tumeingia kwenye chombo chengine, wakasema ha, kama kuwanyang'anya chama haikuwayumbisha, Basi sasa sikilizeni, watakavyokatika vipande vipande mwisho wao. Lakini hilo ni mashahidi wao wenyewe, halikutokea. Na hili ndio ninalosema la kwanza kwamba niwape pongezi za dhati kabisa, kwamba baada ya yote hayo yaliyotokea, lakini leo tupo safu ya viongozi wote kitu kimoja, lakini na nyinyi viongozi wa ngazi nyingine na wanachama mpo kwa ari ile ile, kwa nguvu ile ile, kwa hamasa ile ile. Hili ndugu zangu si jambo rahisi, si jambo rahisi kwamba leo mimi ndio niko hapa na sio Babu Duni, sio Jussa, sio Ahmad Masudi, sio Bimani, sio Mazrui. Ni kuonesha kuna kitu kikubwa ambacho namshukuru sana sahibi yangu hapa Bwana Jussa kakieleza vizuri sana kwamba tulicho nacho sisi tofauti yetu na wengine. Kwa nini tumestahimili yote? Kwa nini mtu yuko tayari kujitolea mhanga? Kwa nini mtu yuko tayari kujitolea katika safari hii? Ni kwa sababu ya dhamira na kujua tunaelekea pahala gani. Laiti ingekuwa tuko huku kwa sababu ya kutafuta cheo, tunawaona walioingia huku huku, lakini hawakujua kama huku kuna nini. Tumewaona wamekwenda njiani kidogo wakapinda, walipokosa kitu kidogo tu. Lakini sisi sio tu kwamba tumekosa, lakini tumekosa na madhila na madhila ya kudhiisha juu, lakini tupo pale pale kwenye mstari, safari inaendelea. Hili ni jambo naomba tusilipuze tu, ni jambo kubwa sana, na tumshukuru pia Mwenyezi Mungu. Na hili ni kwa sababu ndo nasema tuliondokewa na tajiri wetu. Maalim alikuwa tajiri wetu kwa sababu alikuwa mwalimu, alikuwa kiongozi wetu, alikuwa mfano wetu, lakini alikuwa pia ni jaji wetu. Likitokea tatizo, yeye ndio msuluhishaji wetu. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ana elimu kubwa ya mambo mbalimbali, hasa haya tunayoyatafuta. Lakini kikubwa katika elimu ni kwamba alikuwa na nyumba ya elimu. Wazee wetu wanatuambia kwamba mtu akiwa na elimu lakini akawa hana nyumba ya elimu, atahangaika yeye na atahangaisha na wenzake. Na nyumba ya elimu si ya matofali, nyumba ya elimu ya akhlaki njema. Ndio hii aliyozungumza Mheshimiwa Jussa kwamba akhlaki yake sisi ni dalili, sisi ni mfano, na sisi ndio dira yetu, na kwa kushikamana nayo ndio leo tunashukuru kwamba tupo hapa salama kwa amani, safari inaendelea. Kwa hivyo niwashukuru sana, na mimi niwaombe kwamba katika hili kasema Mheshimiwa Jussa, lakini na mimi niwaombe sana jamani, hii ndiyo rasilimali yetu. Lakini kwa nini tumeshikamana na rasilimali hii? Ni kwa sababu ya kwamba sote tunaunganishwa na dhamira yetu, kujua tunatafuta kitu gani, kujua tunaelekea wapi. Na katika hili kuna mambo mengi. Bahati mbaya leo si siku ya kuzungumza sana, maana Babu Duni alisema hapa na Alhabib Bimani kwamba leo nagotolewa, na ukigotolewa unakuwa kama harusi.
Na harusi ni ila kusema sana. Kwa hivyo leo tuzungumze ya kwamba nimekuja kukabidhiwa kwenu, lakini nizungumze kwa uchache tu kwamba katika hayo yanayotuunganisha katika dhamira zetu, la kwanza na la muhimu, na kila mtu hili tukumbushane kila wakati, ni kwamba ni safari yetu tulionayo, dhamira yetu ni kwamba sisi tuko katika nchi yetu, na hii nchi yenyewe tulionayo ina haki zake za kinchi. Lazima tuzipiganie haki zile, kwa sababu kama hatukuzipigania, sio tu kwamba zitatutoka zile haki, lakini itatutoka na nchi yenyewe. Wengine katika hili wamebabaishwa, lakini wamebabaishwa kwa mambo yao mengine, lakini sisi tusibabaike katika hili kwamba sisi hii ndiyo nchi yetu. Na uzuri wa nchi hii ni kwamba haikuanza 64 kama wengine wanavyotaka tuamini. Hii nchi imeanza miaka mingi nyuma, karne na dahari kabla ya hata hiyo 64 haikufikiriwa kwamba itafika. Wanawakumbusha wenzangu kwamba sisi kwa mfano mwaka 1839 hii Zanzibar tayari kuna balozi wa Kimarekani. Marekani, nchi na ukubwa wote ule, katika taifa kubwa limetoa balozi wake kuja kuiwakilisha Zanzibar, na jina akiitwa Richard Waters. Waingereza walipoona Wamarekani wamekuja nao 1841 wakaleta balozi wao, na Wajerumani, Wafaransa, Wabelgiji, Wataliana. Hiyo ndio ilikuwa Zanzibar ya miaka hiyo. Nalizungumza hili kwa nini? Kwamba wakati Zanzibar tayari na ina mahusiano ya kibalozi na nchi nyingine, hakujawa na Uganda, hakujawa na Malawi, hakujawa na Kenya, hakujawa na Tanganyika. Tayari Zanzibar ipo na imeshafika huko. Miaka yote kilichokuwa kikibadilika jamani, ni namna tu nchi hii inavyoendeshwa, na hili si jambo la ajabu kwamba nchi nyingi zimepita katika mapito kama haya, kwamba leo unakuja utawala huu wa kifalme, leo itakuja jamhuri, leo sijui utakuja utawala gani, leo utakuja kwa chini ya ukoloni. Haya ni mapito ambayo takribani nchi zote zimepita. Wanawapa mfano nchi ambayo hiyo ilitutawala Waingereza. Waingereza walikuwa na utawala wa kifalme kwa miaka mingi, lakini kuna wakati wakafika pahala wakasema haturidhiki, wakauondoa, wakaupindua ufalme 1649. Wakakaa chini ya jamhuri. Alipokufa yule kiongozi wa yale mapinduzi baada ya miaka 9, 1658, wakarudi wakaenda kumwita mfalme tena Mfaransa, akaambia bwana, ikiwa jamhuri vile ndio ilivyo, bora turudi kwenye ufalme. Wakarudi tena kwenye ufalme 1660, na mpaka leo wako katika mfumo huo. Kwa hivyo na sisi nchi hii kilichobadilika mwaka 64 ilikuwa ni namna ya kuiendesha hii nchi. Kwa hivyo mpaka tunaingia kwenye huu muungano, tayari sisi tulikuwa ni nchi ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Lakini sio tu wanachama wa Umoja wa Mataifa kuanzia 63, lakini huko nyuma wanaojua wanajua utukufu na heshima ya nchi hii. Jamani, na sisi tulithamini hili, na tukilithamini hii safari yetu itakuwa nyepesi. Tulikuwa tunaambiana hapa kwamba jinsi ya heshima ya nchi hii, Aprili mwaka huu kuna mume wa malkia wa Uingereza Prince Philip, nadhani tunamjua au tumemsikia angalau, maanake kishawahi kuja akacheza ngoma pale Unguja na Mazrui. Ni mume wa malkia wa Uingereza, kazikwa mwezi wa Aprili, Aprili 17. Lakini yeye mwenyewe kabla ya kufa alihusia, jamani, siku nitakapokufa na vitu nilipewa zawadi na nchi kadhaa, katika vitu hivyo ni medali, ni nishani. Akachagua kati ya nyingi alizowahi kupewa, akachagua nishani 9. Hizi ziwekwe zioneshwe siku nitakapozikwa, watu wanijue mimi mume wa malkia hivyo jamani, wanijue mimi ni nani na nilipewa heshima gani na nchi hizi ambazo zina heshima. Moja katika alizozichagua yeye mwenyewe ilikuwa ni nishani aliyopewa Zanzibar, ikiwa dola kamili, ikiitwa Order of the Bright Brilliant Star, kwa Kiarabu anasema Wisam Al-Kawkab Al-Duri Al-Zanzibar. Sasa dola hiyo baadaye imeingia mahusiano na nchi nyingine. Dola iliyoanza kabla hiyo nchi nyingine haijakuwepo. Leo uambiwe kwamba we huna kitu kwa sababu umekubaliana kwa mkataba kwamba haya mambo haya tuendeshe pamoja. Leo umefanywa kama ni mkoloni karudi tena. Yule mkoloni wa kizungu alikuwa na afadhali, maana mkoloni wa kizungu pamoja na ukoloni wake, lakini hapa ndo alioanzisha mahakama za kadhi 1897. Ndo aliosema jamani, ili kulinda heshima ya nchi hii akaanzisha kamisheni ya wakfu 1907, na akasema sharia za Kiislamu ndio zitakuwa sharia mama kwa nchi hii mwaka 1908. Nilikuwa nawaambia pale Konde pale pana nyumba za polisi zilijengwa 1960. Ile makao makuu ya polisi Unguja imehamiwa tarehe 28 Disemba 1960 na mengi walio. Sasa leo mashirikiano kwa mkataba, kwa makubaliano, mtu anataka kufanya sio tu kwamba huna haki, lakini huna hata nchi. Sasa hili tusipolipigania, tusipolisimamia, tuna dhima kwetu, kwa watoto wetu na kwa vizazi vyetu. Ndio maana nasema katika hili huwezi kutuondoa. Tutasema mchana kweupe, tutasema kwa kinywa kipana, kwa sababu ni haki yetu, na haki mtu kuipigania haki yake ni ibada. Nadhani tumefahamiana. Kwa hivyo hatukuja huku, hatuko kwenye safari hii kwa mchezo labda wa siasa ama kwa kutafuta manufaa. Tunajua tunakokwenda.
Wako watu wamo safarini, lakini hawajui wanakwenda wapi. Hao tunawaita ni wazururaji. Sisi si wazururaji, sisi tunajua tunakwenda wapi. Kwa hivyo mimi nachosema kwamba kusimama katika hilo ni wajibu wetu, na ndio maana kusema yote nilionayo. Walipokuja hapa, bwana wewe ndio upite mbele. Kwanza mimi nikashukuru, nikasema alhamdulillah kwamba tumeweza kuyapita haya, na mimi leo ndio wameniamini hawa. Maana yake hii ni kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya kawaida. Maana mnapopigania haki mko pamoja na Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo watu madhalimu hakuwapa Mwenyezi Mungu. Anaweza akawapa mali, akawapa nguvu, akawapa jeshi, lakini kwanza hawapi kwanza akili, ndio la mwanzo analoondolea. Na utaona wewe tu kwamba ana akili, yote ni katika Mungu tu kuwapambia. Lakini la pili hawapi umoja. Utaona wako pamoja, lakini nyoyoni mwao kila mtu na lake. Na la tatu hawapi hekima. Kwa hivyo hili nawaomba ndugu zangu, tuko pamoja, safari yetu insha Allah itaendelea, kwa sababu tunajua kwamba ni wajibu wetu kulitekeleza hili. Lakini jengine, maana hapa naweza nikasema sana, maana pana mambo mengi. Ni aibu kwamba nchi hii leo wenzetu wanaendelea na tunafika pala tunasema mbona wenzetu wanaendelea, wasiendelee vipi? Na wakati wamekufunga mikono na miguu, na wewe mwenyewe umekubali, hata kusema husemi. Basi ukisema wewe unakuwa mbaya. Hii ajabu ya kweli kweli. Mimi nataka niwaambie, sijalisema kote huko nilikotoka. Katika hili bunge la katiba kuna maripoti chungu nzima bwana, iliyokuwa serikali na serikali ni ipi? Ishawahi kuongozwa na kafu serikali iliyopo? Maripoti chungu nzima kwenye serikali hii hii ambayo tumekuwa nayo, ndio vikwazo vilivyoonekana vya kila design, vya kila aina. Mimi nawapa kimoja tu kwa mfano. Tulipoanza simu kwa mfano, tulipoanza simu zile zilizosajiliwa bara, Tritel sijui nani nani, walipewa leseni mara moja. Ilipokuja bwana Zantel ikasajiliwa Zanzibar. Kosa lake kufanya nini? Kusajiliwa Zanzibar. Ukawa ugomvi, vikawa vita, vikawa vikubwa kweli kweli, mpaka tukafika Geneva kwenye shirika la simu duniani ITU kwenda kusuluhishwa. Na baada ya kutishia kwamba tutakwenda kudai namba yetu 259.
Tunaitaka.
Maana hii tunayotumia leo, ukianza kupiga simu unapiga vipi nje? 255. Ile ni ya Tanganyika. Ya Zanzibar ambayo mpaka leo ipo hajapewa mtu mwingine ni 259. Na ilibidi kwenda kutishia kuidai ile namba kwa sababu wenzetu wamekataa kutupa leseni. Baada ya kutoka kule ndio leseni, na hiyo ilibidi waziri aondolewe kwanza. Tuna pesa katika tume ya pamoja ya fedha. Binafsi yangu nimekuwa mjumbe kwenye tume ya pamoja ya fedha miaka 10. Tunahangaika usiku na mchana, lakini mpaka hii leo tuna pesa, kila mtu humu ndani kama zinatolewa, wallahi anapata bilioni 1, wala sitani. Tokea 96 pesa hizo zinadaiwa mpaka leo. Chama ni hicho hicho huku na kule. Halafu anakuambia Ndugu zetu wa damu. Ukisema unaubugudhi muungano, unataka kuvunja muungano, ndio huu. Lakini jingine maana mtu kaanza kuchukua kwanza kulikuwa na ndio hiyo kama Babduni anachupa mkononi, kaanza kuichukua, akutizama, hujasema kitu. Kaanza kuvua viatu, kaanza kuvua na soksi, shati, fulana. Babduni hapo palipobakia utamaliza, kitakachofuata nini? Sasa ndio hayo hayo na sisi, ndio hayo hayo na sisi, maana tuna kisiwa tunakiita Fungu Mbaraka. Nasema hili kwa sababu jamani, tuzingatie, maana wengine wanaweza akaja akakubabaisha akwambia bado uko kule, wale hawapewi, hata hangaika bure. Tuko tayari kuhangaika, tunakijua tunachohangaikia. Tuna kisiwa Fungu Mbaraka maarufu kisiwa cha ndege, kilitangazwa kwa ni cha Zanzibar tarehe 19 Oktoba 1898 ndio rasmi, lakini 1898 tarehe 19 Oktoba ndio alikopelekwa watu rasmi kule, wakaeka bendera ya Zanzibar, wakaeka na alama, wakapiga mizinga 21. Tumekwenda nacho hivyo hivyo mwaka 56 tukakifanya rasmi kwamba ni hifadhi ya ndege chini ya sheria zetu za Zanzibar. Juzi 2014 wenzetu wakaleta barua, bwana, kwa kumbukumbu zetu hichi kisiwa ni cha kwetu. Sijawahi kusema uongo katika mambo haya, yapo kwa maandishi bwana. Kisa nini? Pananukia mafuta. Lakini mnaja kugundua kumbe ishakatwa kipande kishapewa mtu atafute mafuta. Huko ndio tunakoelekea. Hilo nilomwambia Babduni amalizie, ndio huko tunatembea na jani la mgomba, ndio stara iliyobakia. Sasa jamani, tunachosema sisi katika hilo, tutaona haya vipi kupigania? Mtu kweli alokuwa na akili yake timamu, Mzanzibari wa kweli, alokuwa Mungu hakumpa ule mtihani wa vunja jungu, wanapenda kuambia, maana vunja jungu ule mshipa mkubwa akili umo tumboni. Sasa uamuzi, akifanya maamuzi hutegemea tumbo linataka nini. Ndio maana katika mambo yake vunja jungu hukatwa kichwa na yule bibi, yeye mwenyewe hana habari, kichwa hana, anaendelea na shughuli yake. Yule bibi kumbe anachotaka kwamba akija akitaga mayai lile ndio apate pahala pa kutagia mayai. Sasa wako wenzetu wengine wana mtihani huo, Mungu kawapa mtihani wa vunja jungu. Sasa kama si vunja jungu, utakosaje? Utaachaje kupigania hili? Maana hapo ndio tulipofika. Unahangaika kulipa mshahara, una pesa zako chungu nzima, mtu hataki kukupa, na anakwambia mko kwenye muungano, mko pamoja, nyie ndugu. Na akija hapa cha mwanzo anasema mapinduzi daima, ndio kikubwa anachokwambia, mapinduzi daima, nipe pesa zangu. Utajua kama kweli, maana ya mapinduzi yalikusudiwa kuleta neema. Ndio maneno ya mzee wetu nani, mzee wetu Kingala, nadhani namjua kwa Mlima. Yeye aliwahi kumwambia mzee Jumbe, tena huku mzee Jumbe ukumbi huu, akaambia mzee Jumbe, sikiliza, matunda ya mapinduzi lazima muyadumishe ili tupate kula matunda ya mapinduzi.
Maana kama bila matunda ya mapinduzi yakimaliza, tutaanza kuyala na mapinduzi, na mapinduzi yakisha tutakula na wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo chili kusudia mapinduzi yalikusudiwa kuleta neema. Neema, kuna mwenzako huyo ndio wa kugombana naye, usigombane na mwenzako ambaye anasema kwamba nchi hii ina haki zake. Bunge la Katiba tumekubaliana, wenzetu walipofika Dodoma na sasa huu ndio mtihani tulionao, na huu ndio sisi ambao tunasema ndio dhamira yetu, kwa sababu ni wajibu wetu. Lakini jambo la pili tunasema ukishakuwa na nchi, unachotaka chengine, nchi ile iendeshwe kistaarabu, kwa utawala mwema, kwa utawala bora, kwa sababu kwa kuwa na utawala bora ndio nchi, ndio hiyo neema itapatikana, ndio mtaweza kwenda mbele. Ndio jambo, ndio dhamira yetu. Sisi hatutaki kumdhulumu mtu. Tunachopigania ni na ndio ilikuwa nguzo ya mzee wetu Maalim, kwamba tusimamishe utawala bora katika nchi hii. Mwenye haki yake apate haki yake, lakini mwingine anagombana na nini kupata haki yake, anachojua yeye ni kutafuta cheo. Lakini kwa kuwa na utawala bora, la mwanzo kutakuwa na uwajibikaji. Leo tunauzungumza sana uwajibikaji, lakini uwajibikaji huo kwa kwamba shati ni tohara, suruali nyanga nyanga, maanake leo uwajibikaji wa mwanzo ni uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ndio unaoweka viongozi wakubwa, ndio unaomweka mwakilishi, ndio unaomweka mbunge, ndio unaomweka rais. Sasa tunaposema kuna uchaguzi huru na wa haki, ndio msingi wa uwajibikaji. Ukituambia uwajibikaji na hutaki uchaguzi wa huru na haki, wewe unatuambia uongo, ni unafiki huo. Tungesema mengi katika haya, maana yake yapo mengi, hatuwezi kuyamaliza hata tukazungumza mpaka kesho, lakini kwa sababu ya muda niseme jambo jingine tudogo, nalo ni hii serikali ya umoja wa kitaifa. Jamani, mnakumbuka kwamba kabla ya kuingia kwenye hii, viongozi wetu wakiongozwa na Mwalimu walipita kutaka mashauri yetu sote, tukafika pahala tukakubaliana bora tuingie. Sasa hatukuingia kwa sababu tulitarajia hisani ya mtu mwingine au ya chama chingine. Tulikuwa na malengo, na malengo ni kuwemo ndani ya serikali, tukapata kupigania yale tunayoyapigania, haki za nchi hii, maendeleo ya nchi hii, utawala bora katika nchi hii, ili haya yaliyotokea yanayotokea kila mwaka yasitokee tena, kwa sababu hii ni fedheha hata kwa hao wanaoyafanya, kwamba mpaka uwe mtu ndio uliuwe kiongozi. Haya mbona hayafanani na akhlaki ya nchi? Umhujumu ndugu yako, umuue mwenzako. Sasa tuliingia katika hili kwa kusema kwamba hawa wenzetu ukiwaacha peke yao, si kwamba watapata kusema basi wacha tutengeneze, ndio wanaharibu zaidi. Kwa hivyo hatukuingia kutafuta vyeo wala nafasi, lakini ni kuyasimamia hayo. Na mimi nataka niwaambie kwamba mzee wetu hakuingia tu hivi hivi, bali aliingia kwa kupeleka hoja kwa maandishi kwamba tunaingia kwa sababu tunataka 1, 2, 3 yarekebishwe, na kilichokubalika okay, haya yanazungumzia na ndio tunapaswa tuyafanye, lakini lazima muweko huku.
Tumefahamiana. Na hotuba yake siku aliyoapishwa, kama mlimsikiliza, alisema jamani, GNU hii serikali ya umoja wa kitaifa si kwamba ndio tunakokwenda. Hichi ni chombo cha kutupeleka tunakokwenda. Kwa hivyo tusione kwamba GNU mkaanza kusikiliza, tuulizeni safari itakwendwa. Na mimi nasema mmetuamini, tunaendelea nayo. Na cha mwanzo ni kujenga, kutengeneza ramani kwa msingi ambao tuliachiwa. Hilo tunalifanya, hawa wenzangu wote wanafahamu na ikifika wakati tukihitajia mawazo ya wenzetu zaidi tutatafutana, lakini tunalifanya hilo la kwanza, kwamba tuwe na kitu madhubuti kwamba kinachotakiwa kufanya, kuwafafanua yale yaliyoelezwa mwanzo na mzee wetu kwamba katika hili pafanywe 1, 2, 3, 4, 5, na kimsingi tumekubaliana kwamba basi baada haya na wenzetu wakisha kutafuta mawazo yao tuende tukakae tukubaliana, basi hili lifanywe hivi, hili lifanywe hivi. Lakini la pili, hili linahitaji wenzetu wa nje vile vile watufahamu. Na mimi katika kipindi hichi cha miezi sasa ni mitatu, lakini mwezi wa kwanza ule ulikuwa na balaa nyingi za misiba, sijui kitu gani. Nimeshazungumza karibu na mabalozi 7 wa nchi 7 tofauti na waziri mmoja na mashirika mengine, na wote kauli yao ni moja kwamba tupo tayari kushirikiana na nyinyi katika kulijenga hili. Najua wengi wasiwasi ni upevu, wana wasiwasi ni haki yetu, maana tumepita mengi. Kwa hivyo ni kweli, pamoja na kwamba wengine hapa mnasema haya, hii serikali mbona inaonekana ni ya pamoja, sio ya pamoja. Mimi nasema hata kama ni ya pamoja, lakini na sisi tumo, ni ya pamoja, ya pamoja. Kwa hivyo katika hili tukitakapokwama, tutakaposhindwa, jamani mpo, tutarudi. Kwamba tumeshindwa si aibu kusema kwamba, lakini hatutukubali kwa sababu hatukuingia kwa jingine isipokuwa kutafuta. Naam. Kwa hivyo hili tunaendelea, naomba mtuamini na tunaendelea nayo. Lakini jengine niseme kwamba haya yote tutaweza kuyafanya kwa kuwa na chombo madhubuti, kwa kuwa na chombo madhubuti, na chombo madhubuti ni chama. Kwa hivyo haya yaliyosemwa kuhusiana na kukiimarisha chama, jamani, ni muhimu sana sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote ule. Maana wakati ule tulikuwa na chama, tulikuwa na kiongozi wetu ambaye na yeye mwenyewe ni kama taasisi wanaposema, na ndio walivyokuwa. Sasa hivi nguvu yetu ni hii ya kuwa pamoja. Nguvu yetu ni chama chetu, na chama ni wanachama, chama ni vikao vya chama, chama ni kuimarisha taratibu zetu. Nawaomba sana katika hili tusaidiane, tuweze kusonga mbele. Kuna mawili nimeyataja, sikutaka niyaseme sana. Labda kati kuna moja tu sema kwamba tumezungumza hasa katika utenzi ambao umemgusa kila mtu katika hili la jinsi watu hawa waliopata athari. Moja ambalo kimsingi tumekubaliana ni kutafuta namna kwanza wale ambao bado mpaka sasa hivi wanahitaji matibabu kuwaorodhesha na kujua nini zao ili serikali iweze kuwahudumia. Lakini na la pili, wale walioathirika wote tunalifanyia kazi, kwa sababu kimsingi wako katika hawa washirika walioonyesha nia ya kutusaidia katika kuangalau kuwapatia kitu cha kuwasaidia. Manake hali ni mbaya, tunazijua sote. Kwa hivyo hatujakaa kimya, hata mkiona tuko kimya, lakini tunao mengine mengi makubwa ambayo tunaendelea nayo.
Mawili mengine aliyozungumza jamani ni kuhusiana la kwanza karafuu. Nimesema kwenye utenzi na kweli, lakini nataka kwanza nitangulie kuambia jamani, katika wakulima wa karafuu na mimi nimo. Tatizo lililokuweko ni moja kwenye karafuu. Karafuu haijashushwa bei. Karafuu inategemea bei itapanda kiasi gani huko tunakouza, ndio liliopo. Shida iliyokuweko huko nyuma, tuliaminishwa kwamba bana bei dini ya karafuu isishuke hapa, lakini serikali imeacha deni kwa kubaki na hiyo bei waliosema hii ndio bei tutaendelea kununua, deni la shilingi bilioni 20 ambazo inabidi mzilipe nyinyi kwa kukosa dawa, kwa kukosa na mengine, maana inabidi zitoke huku huku serikalini. Kwa hivyo ilikuwa ni bei ya kuunda. Sisi tunachosema kwamba kwanza karafuu si suala la bei tu tunavyotaka katika serikali hii. Tunataka karafuu tuiangalie kwa upana wake kama ilivyoangaliwa wakati wa Bartlett, kwa upana wake, kuanzia uzalishaji, kuanzia biashara. Maanake sasa hivi karafuu, mkulima wa karafuu na biashara ya karafuu wanaishi nchi mbili tofauti. Tutoke katika mmoja kazi yake ni manamba, kazi yake ni kulima, mwingine ndio kufaidika. Tunasema haya lazima yaende pamoja, tusiite kilimo cha karafuu, tuseme biashara ya karafuu. Huko ndio tunakoelekea, na tutaona kama ni kuanza kidogo kidogo, kama ni kuanza kwa, lakini huko nataka niwahakikishe ndio tunakoelekea. Kwa hivyo karafuu utapata kwa mujibu wa bei au tutakavyokuwa tunauza. Nadhani hili tusilizungumze sana, maanake lina mambo mengi mapana. Mwingine anaweza akachukua kidogo akaenda akasema ambapo sivyo. Tuache yaive, tutakuja kuyasikia. Lakini la pili ni uamsho, limezungumzwa hapa. Jamani, mimi naomba niwahakikishe mzee wetu kabla ya kuondoka alifanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais, na haya tunaona angalau imepiga hatua mbili tatu, ni matokeo ya juhudi zao, na tunavyoamini kwamba hili inshallah litapata ufumbuzi, tunavyoamini, kwa sababu linasimamiwa, linafuatiliwa. Yaliyotokea aliyoyafanya yeye na Mungu wake. Lakini la mwisho nimalizie, jamani, mimi binafsi kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa imani ambayo mmenionyesha. Kwangu mimi hili ni deni kubwa sana. Naambia kwa umri huu kilichobakia ni sadaka kwa nchi yangu, sadaka kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa hivyo inshallah kazi mlionipa nitaifanya kwa kadri nitakavyoweza, kwa juhudi zangu zote. Lakini mnapofika pahala mkasema, bwana, sisi tulitegemea utakuwa hivi, sasa uko hivi, hayo ni mambo ya msingi katika kuendesha nchi, kuambizana, kushauriana, kueleza, lakini na kufanya maamuzi. Lakini ninachoahidi mimi tu ni kwamba inshallah kwa juhudi zangu zote, kwa uwezo wangu wote, kwa sababu nimelikubali hili kwa dhati, si kwa manufaa wala si kwa wasta wala si kwa wadhifa, kwa lengo moja tu la kuitumikia nchi yetu. Na mimi niseme kwamba baada ya hapa inshallah tutakuja kwenye majimbo, tutakuja kwenye matawi, tutazungumza, tutaelezana. Hii safari itapamba moto. Leo niwashukuru tena, maanake sina maneno mazuri ya kuwashukuru watu wa Wete. Mmenionyesha, maana mimi hapa ndo nilipoanzia safari. Nashukuru mmenipa nguvu ya kuendelea na safari, maana safari ilianzia skuli, mimi darasa la kwanza Miti Ulaya, nikaja Jadida, Baadaye ndio nikaenda Pandani. Kwa hivyo kwa Wete nimeenea kusema kweli, na inshallah tutaendelea kwa pamoja, lakini mzidi kunipa nguvu kwa kuona kwamba Wete inaendelea na rekodi iliyonayo, ili safari iweze kupamba moto. Kama nilivyosema mwanzo, jamani, mimi leo mwenzenu ni harusi, na harusi kusema sana ni ila. Nadhani hayo yatakuwa yametosha. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga.